Watu watano wamefariki huku wengine wakihofiwa kukwama katika jumba la ghorofa tatu lililoporomoka katika eneo la Suneka Bonchari, kaunti ya Kisii. Jengo hilo lililokuwa likijengwa liliporomoka na kufunika watu kadhaa waliokuwa wakiishi katika makazi yao yaliyo karibu.
Wakati niliingia ndani niliona hii nini inashikana, nyumba ilianguka inashikana kabisa chini kwa wall, na hakuna mahali utaweza pitisha hata mkono alafu uangalie uone mtu.
Ukiangalia system imetumika kujenga hii nyumba, there is a fry pans wanajenga, hakuna kufill, so hiyo weight ya hiyo nyumba hakuna mahali inalalia. Tumekuwa hapa for 6 hours.
Tungetaka kuenda ndani kufahamu ni kwa nini jengo hili limeanguka. Manake jengo hata alikuwa limeweka walls, sasa linaanza kuporomoka. Na mwenye amelalia kazi yake ajue kwamba kuanzia leo kwenda mbele chuma chake kimotoni.
Walinzi wa aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua wamelazimika kufyatua risasi hewani kulitawanya kundi la vijana lililojaribu kuvuruga ibada ya maombi katika parokia ya PCEA Kasarani Mashariki. Jaribio la vijana hao kuvuruga hafla hiyo likigonga mwamba. Muda mfupi baadaye, baada ya utulivu kurejea kanisani humo, aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua akituhumu serikali kwa kuhusika na vurugu hizo, akiwashtumu Rais William Ruto na gavana wa Nairobi Johnson Sakaja kwa kuhusika na shambulizi hilo lililozimwa.
Governor, hawa watu ya Kasarani walikuchagua. You cannot pay them back by kutuma goons kwa kanisa yao. Surely. It doesn't matter how ungrateful you are. If nothing else, hii watu ya Kasarani, governor, walikupigia kura. Walikupatia mamlaka. How can you send goons ndani ya kanisa? Surely. Hao watu ya kanisa ndio walikuombea. Sasa wewe umefika kiwango, ulinitumia goons Limuru kwa funeral, wakatuhangaisha, tukasema ni sawa. The other December ukatutumia goons huko Shamata, wakatuhangaisha, tukasema ni sawa. Last week ulikuwa umetuma watu huko Nyeri nje ya kanisa. Sasa umekuja mpaka umeingia ndani ya kanisa. Sawa, tulikuwa tunafikiria utapanga nje ya kanisa. But you have become bold. You don't care anymore that you are sending goons through the governor ya hapa ya Nairobi kuja kuhangaisha kanisa la Kristo na kuhangaisha sisi. It's okay, there is no problem. Wewe endelea, kama unaona hivyo ni sawa, there is no problem.
Gachagua akidai kwamba maafisa wa polisi waliamrishwa kutozuia shambulizi hilo, kwani ni maafisa wachache tu wenye mapenzi mema waliojitolea kusaidia.
We are aware the Deputy Inspector General aliambia polisi wasikuje, but a few policemen in plain clothes walikuja wakasaidia pale, which is okay because there are some officers who are conscious that they have a constitutional obligation to protect life and property. Last week umetutumia polisi kutuhangaisha Naivasha, which is okay. Lakini tunashangaa ni kwa nini? Kwa sababu wewe unatembea hapa kwetu mlimani hakuna mtu amekuuliza. Si ametembea? Na nikaambia watu wamkaribishe. Bora walipe, si ndio? So ni tabia ambayo inaonekana it is consistent. So wewe rais endelea, no problem. Lakini ujue hii kitendo ya leo, uhusiano yako na kanisa ya PCEA is irreparably damaged.
Naibu rais huyo wa zamani akidai kwamba kuna njama ya kumwangamiza na watu fulani serikalini.
And I want to tell you, Rais, tafadhali, vile maneno yanaendelea hii Kenya, even if you eliminate Rigathi Gachagua, nothing will change. It will just complicate your politics more than it's already complicated.